Wanasema ndiyo sababu katika duniani kuna maumivu mawili makali sana. Kwanza, maumivu ya figo unapokuwa, Allah atuafu na atutenge mbali na maafa kama hayo na maradhi kama hayo, figo inauma sana. Lakini ya pili ni maumivu ya kujifungua mama. Wasema mama anapojifungua yale maumivu yaliyo makali, lau maumivu yale yangepewa mtu mwingine yangevunja mifupa 25. Lakini kwa furaha aliyonayo mama kwamba leo napata mtoto wangu, inabaki mifupa yake yote salama, kwa ajili hakuna kitu kinachomfurahisha mama kama mwanawe. Hivi ni kujua kwamba furaha hii aliyonayo mama wakati anapata mtoto yatarajiwa kuendelea katika maisha yake yote. Mama kila anapomwona mtoto yuwasikia raha, na ndiyo Qur'ani ikasisitiza wazazi katika furaha yao ya dunia iende katika familia yao, walladhina yaqulun rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama.